Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Clement Mbise. Nakumbuka siku za nyuma nilisimama hapa kumshuhudia Mungu kwa matendo makubwa ambayo alinitendea. Nilikuwa na tatizo ambalo sikulishuhudia siku hiyo kwa sababu nilizuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka baba yangu alipofariki mwaka 2003, baada ya kumzika tu, nilipokuwa nyumbani kwangu nikasikia sauti inaniambia utafuata wewe. Baba yangu alikuwa na sukari, akapata kidonda kwenye mguu wake wa kushoto, kwenye kidole gumba. Kwa hiyo baada ya miaka kwenda kama miaka 15 baada ya baba yangu kufariki, na mimi nikaanza kupata kitu kama sugu kwenye kidole gumba na vidole upande huu vidole vitatu na upande huu vidole viwili. Kwa hiyo nilipokuja hapa nilikuwa na tatizo, nilikuwa nimefikia hatua kwamba nikivaa viatu naanza kuona miguu yangu inauma. Yaani kuna baadhi ya viatu nikawa sivivai.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa na mawazo kwamba na mimi huenda labda kile kitu kinanifuatilia na mimi nitakufa kama baba yangu alivyokufa. Maana baba yangu alikufa akiwa na miaka 61. Na mimi huu ndo mwaka wangu nafikiri unaanza wa 61. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilipofika mahali hapa, nilipoombewa nikapona baadhi ya vitu nilivyovitaja wakati ule. Sikufuatilia sana hilo swala, lakini nilipofika nyumbani nikaanza kukaa. Baada ya muda nikaona zile sugu zinapotea. Hata nikionyesha hapa ningeweza kuvua mkaona zile sugu zinapotea kwenye vidole viwili vya huku, vikapotea na sugu kwenye vidole viwili vya huku.
Ndio.
Vile vidole vilikuwa vinauma, vidole gumba vyote vyote vikapona. Bwana Yesu asifiwe.
Vyote vikapona.
Vyote.
Na hiyo sauti iliyokuwa nakuambia utakufa ikaisha.
Hiyo sauti nilisikia mwaka 2003. Kwa hiyo nikazuiliwa, nikaambiwa usishuhudie, subiri kwanza. Kwa hiyo nilipoipata hii nafasi nikasema nitakuja nishuhudie, kwa sababu Bwana ameniongezea maisha kama mtumishi wa Mungu anavyosema, atatupa miaka mitimilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana amemwongezea miaka. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ambariki sana mtumishi wa Mungu, na Mungu amtie nguvu apate kuwahudumia watu wenye matatizo ya mfano wangu na wengine. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze sana. Ubarikiwe sana. Amen. Amen.